Leo tuko hapa Majohe, tumemleta kijana Ino, amerudi nyumbani kwao kuja kumsurprise mama yake, kwa sababu toka amekuja kwenye Sober House hatujawahi, mama yake hajawahi kumuona. Kwa hiyo ndo amekuja hapa sasa tuje tumsurprise mama yake. Mama yake aweze kuona maendeleo ya mtoto wake, kwa sababu aliondoka akiwa na hali mbaya sana. Aliondoka akiwa na hali mbaya sana, na kiukweli haikuwa ni hali ya kuridhisha. Ino huyo anaenda kumwona mama. Mama Ino jamani, mbona kilio tena? Ino ndo huyo ameingia ndani kwao na mama mtu analia kiukweli, machozi ya furaha sana kuona hali ya mwanae. Mwanae ndo huyo akabadilika. Kiukweli ni jambo la faraja sana kumuona mwanae kabadilika kwa kiasi kikubwa sana. Kama nilivyoeleza wapendwa watazamaji wa Sober House TV, tumekuja nyumbani kwa kina Ino na tayari ulimshuhudia mama yake akibubujikwa na machozi ya furaha sana kwa kweli baada ya kumuona mwanae akiwa kwenye muonekano wa tofauti sana. Nyie ni mashahidi, na ambao hamkuona mtapata nafasi ya kuona siku ya kwanza ambayo tulimchukua Ino muonekano wake ulikuwaje. Kiukweli alikuwa na muonekano ambao haulizishi, ni tofauti sana leo. Alikuwa hata maneno ambayo anazungumza hayakuwa yanaeleweka. Basi niko na mama hapa. Naamini uko sawa sana kutazama jinsi mama ambavyo atashare na sisi ile furaha yake.
Vudo ndo waga kawaida dangu natumia kuona mziki blush na vitu vya kawaida ni kwa kilevi changu.
Nini kilevi chako?
So vitu vya kawaida kwa unaweza ikawa don't touch, yani vitu vya kawaida, so kwa mimi mtu naweza nikafanya
Bangi.
fresh ndo eda zangu na kidasula zangu ndo kilevi changu natumia na hivi ndo navuta
Bangi. Unatumia bangi ngapi kwa siku wewe Ino?
kwa mi kwa siku kama 10.
10. Unamaliza zote? 10.
Ndio
Kwa hiyo bangi 10 unamaliza zote?
na fube ndinayo ikomesha bangi ndiani kwa vitu vya kawaida fumea vitu vya kawaida nini.
No, mama Ino, habari za leo?
Sawa, habari za kutwa.
Salama. Mama, hebu nipe tafsiri ya yale machozi.
Machozi yale tafsiri yake ni furaha. Nashukuru nimemwona mwanangu yuko vizuri, amependeza, amekuwa vizuri. Kwa hiyo nilikuwa natoka na machozi ya furaha. Nashukuru sana, mshukuru Mungu pia nakushukuru Dapili.
Ulikuwa utarajii kama Ino atabadilika kuwa hivi?
Sikutarajia kwa kweli, kwa sababu nilikuwa sijawahi kumuona mtu anayekwenda kule akirudi anakuwaje. Kwa kweli sikutarajia. Amerudi vingine, amependeza, yuko tofauti. Na natarajia aendelee kuwa hivyo hivyo, awe kijana mzuri ili aweze kunisaidia.
Uko tayari kumpokea Ino au tuondoke naye akaendelee kukaa kule?
Niko tayari kumpokea, ila kama baadaye atabadilika basi tutawasiliana, utakuja kumchukua, kwa sababu sipendi tena hivi alivyo, aendelee tena, abadilike tena arudi kama alivyokuwa. Napenda aendelee kuwa kama alivyo hivi.
Nini ambacho ulikimisi kutoka kwa Ino wakati yuko kwenye matibabu?
Kwa kweli nilikuwa nazidi tu kumuombea Mungu, sikumisi mwanangu aendelee kuja huku kukaa mitaani akiwa na hali sio nzuri. Ila nilikuwa naendelea kumuomba Mungu na kukuombea hata na wewe Pili, na kuwaombea na wale wengine wote waliokuwa kule. Wote Mungu awatie nguvu, wawe vijana wazuri. Na nilikuwa naomba kwenye neno langu, nilikuwa nakumbuka sana, nilikuwa napitia neno langu kupitia kwa Daudi. Naomba Ino abadilike awe kama Daudi.
ili aweze kuja kunisaidia.
Daudi ni nani?
Daudi ni mtumishi wa Mungu.
Maneno ya kwenye Biblia.
Kwenye Biblia.
Alipitia changamoto kama za Ino.
Alipitia changamoto nyingi sana. Matokeo yake ndo akaja akafikia mahali pazuri. Kwa hiyo na mimi mwanangu nilikuwa naombea pia awe aje kubadilika awe kama hivyo.
Majirani walishai kuuliza, bwana mbona hatumuoni mwanao, mwanao yuko wapi?
Wengi sana walikuwa wananiuliza. Wengine wananiletea taarifa kwa Ino tumemuona kwenye mtandao, Ino tumemuona anafua, tumemuona anatandika kitanda. Wengine walikuwa wananiuliza Ino kaenda wapi, na waeleza Ino. Nashukuru Mungu nimepata mfadhili, dada Pili wa Soba amekuja kumchukua kaenda naye.
Aisee, turudi nyuma kwa ambao hawakupata nafasi ya kuona ile interview yako ya mwanzo na Ino. Ulikuwa unajisikiaje wakati ule uko na mtoto mgonjwa alafu na Ino pembeni naye anavuta bangi kiasi kile?
Nilikuwa najisikia vibaya sana. Na Ino ulivyomchukua dada Pili sio siri. Niliishi, yani naishi maisha ya amani, yani nilikuwa na amani sana kwa sababu najua kwanza Ino kaenda kupona na akirudi atabadilika. Kwa hiyo nilikuwa, yani nilishukuru sana, sio siri. Yani nilishukuru sana. Nilishukuru kwa sababu najua umenisaidia, Ino atarudi atabadilika, na huku namlea huyu mtoto mwingine mgonjwa kwa amani zote. Nasema nashukuru dadangu ameenda kunisaidia, mwanangu atarudi vizuri, na huku huyu pia namlea naye nikiwa
Anaendeleaje mtoto?
naye yupo ajambo kidogo.
Uliendelea kumpeleka clinic?
Kliniki kwa kweli anatakiwa mazoezi. Yule mtoto anatakiwa mazoezi. Sasa changamoto iko kwenye mazoezi kwa sababu kuna mama hapa huwa anawafanyisha mazoezi. Alikuwa ameshasomea kule CCBRT. Kwa hiyo kila siku ni shilingi 3000. Kwa hiyo sasa siku zingine ambazo nakosa huwa anakaa tu, haendi kufanya mazoezi. Kwa sababu uwezo da Pili wa kifedha sana kwa kweli sina. Hapa nyumbani naishi pia kuna vijana wawili hapa nao. Wote wapo. Yule ambaye nilikwambiaga hayupo yuko kwa bibi yake pia amerudi naye yuko hapa.
Mdogo wake na Ino huyo.
Yaani huyo ni mdogo wake na Ino na mwingine tena anayefuatia naye. Wote ni vijana ambao wako hapa ni tegemezi. Wananitegemea, hawana kazi, hawana chochote. Kwa hiyo sasa nakaa nikiamka asubuhi nianze kuwafikiria wao, nimfikirie na huyo mtoto mgonjwa. Kwa hiyo ndio hivyo.
Pole sana. Ino, mambo?
Kwema.
Unajisikiaje kumuona mama?
Da, najisikia burudani.
Eh?
Najisikia burudani.
Kule Sober House unaingia darasani kila siku, eh?
Ndio.
Unafundishwa.
Ndio.
Unaweza kumwambia mama huwa unafundishwa nini?
Naweza nikamwambia. Da, mimi kule nilikuwa nafundishwa habati, masomo, kwa kutoka na kule nilikuwa nafundishwa vipindi. Kwa hiyo kila siku nilikuwa nahudhuria darasani na nilikuwa napata elimu. Kwa hiyo namshukuru Mungu.
Sasa Ino, kule Sober House umefundishwa usikae karibu na bangi na madawa ya kulevya mengine, si ndio?
Ndio.
Wewe unatuahidi nini? Utarudia kuvuta bangi?
Sitorudia tena.
Kama ukirudia tukufanye nini?
Nipeleke jela.
Alafu Ino, bahati nzuri ujue jela yenyewe ipo karibu na nyie hapa.
Naelewa.
Eh? Kwa hiyo ukirudia, hebu ongea huku naangalia watazamaji.
Nipeleke jela. Unipeleke jela.
Watazamaji kwenye kamera pale. Ukirudia bangi,
Unipeleke jela.
jamani mama Ino umemsikia Ino? Kwamba akirudia bangi tumpeleke jela. Wakati unavuta ulikuwa unavuta bangi ngapi kwa siku?
Bangi 10.
10. Na siku ile unajua tulimhoji Ino alisema, unakumbuka siku ile mama Ino? Tulimhoji Ino alisema alikuwa anavuta bangi 10. Na leo tena karejea alikuwa anavuta bangi 10. He! Hongera Ino kwa kufanikiwa kuacha bangi.
Namshukuru Mungu.
Sasa unapenda kufanya nini baada ya kuacha bangi? Unapenda kufanya nini? Nini ambacho unakifikiria kwenye maisha yako?
Kusoma.
Kusoma, eh? Kuimba.
Naimba vizuri na nitaendelea kuimba hadi shule.
Ila Ino bana kule Soba waga anawaimbia watu singeli. Mwenyewe anajua kuimba singeli staili yake, hata kunakuja njiani alikuwa ananiimbia. Ino, hebu imba kidogo.
Nitapokaa mimi ndo maana nikao, ndo maana nitapokaa, ndo maana nikao, nitapokaa mimi ndo maana nikao, ndo maana nitapokaa, ndo maana nikao.
Nyingine tena kidogo.
Usinipende na majigambo nitaijua, ndo maana sisela, ndo maana wewe utaujua. Usinipende na majigambo ndo maana nitaujua, sisela ndo maana wewe nitaujua.
Bwana mama Ino, siku zote tumekuja mara ya kwanza Ino alikuwa anaongea Kiingereza hatari siku hiyo. Lakini leo nashangaa yani. Kiukweli kabisa ni jambo ambalo linafurahisha sana kukutanisha familia hivi. Kwa kweli tumshukuru Mungu sana kwa kweli. Namshukuru Mungu sana kwa ajili ya Ino. Ino tumekaa naye kwenye Sober House, alikuwa ni bado ni mtoto mzuri, msikivu sana, ukimtuma anafanya, anapenda kujifunza. Lakini tu nikueleze, kutokana na hali yako bado una mtoto mwingine yule ni mgonjwa. Kwangu mimi kama mama sioni ni busara sana kumleta Ino kwako kwa kipindi hiki. Mimi nitampa Ino miezi miwili mingine ya kuendelea kuishi naye, alafu tutakaa tutajadiliana. Kama atatokezea mtu ambaye atajitolea kumlipia Ino hata VETA. Pale Kigamboni kuna VETA jeshini pale. Kwa hiyo tunaweza tukampeleka Ino pale akasoma. Mimi naamini Watanzania wenye huruma wako wengi sana. Huyu mama ana mtoto mgonjwa. Mtoto wake ana umri gani yule?
Ana miaka 6.
Mtoto ana miaka 6, hatembei, hawezi kuinuka, mtoto ni mgonjwa, ni wa kubebwa tu. Na yeye mama ni mjane, hana mume, mume wake alifariki. Kwa hiyo kiukweli ni huruma sana. Kwa hiyo anahitaji msaada wetu sana. Kwa kama kuna mtu ataguswa kumlipia Ino tu pale VETA ili Ino aweze kusoma, itakuwa ni jambo la kumuokoa sana huyu mama kiukweli, kwa sababu na yeye faraja yake ni kwa kijana wake huyu ambaye ndo mkubwa. Sisi tumejitahidi sana Sober House, tumejitahidi kumfikisha Ino alipo na tutaendelea kumsaidia Ino aweze kufika mbali zaidi. Na hata akijitokeza mfadhili wa kumsomesha Ino, sisi tutaendelea kumsimamia Ino ili aweze kusoma na kuendelea kuwa kijana mzuri zaidi. Kumrejesha Ino hapa nyumbani kwa sasa hivi ni kama tunamrudisha nyuma, lakini pia huyu mama ni kama tena tunamletea mtu mwingine ambaye naona atamsumbua. Kwa hiyo tutaendelea kukaa na Ino kidogo. Ino tutaenda wote soba tena kwa muda fulani, sawa? Miezi miwili, sawa Ino?
Sawa sawa.
Mwambie mama naenda kuwa vizuri zaidi.
Mama naenda kuwa vizuri zaidi.
Nashukuru mwanangu, kule sio jela Ino. Kule kama unavyomwona mama alivyokulea mpaka umefikia hapo mwanangu. Nenda kaishi vizuri, kamsikilize ili uje unisaidie.
Pole sana mama Ino, pole.
Ili uje unisaidie.
Ino, hebu njoo mkumbatie mama hapa kidogo. Kumbatie mama, wewe kaa hapo mkumbatie mama hapa.
Mwanangu, nenda kaishi vizuri. Huyu Pili ni mamako mwingine ukitoka kwangu. Umesikia Ino? Kaishi naye vizuri ukamtii, utapata mfadhili mwanangu, utasoma, utafika mbali, unisaidie kama ulivyoomba mwenyewe. Uje ununulie gari mwanangu, na kuombea kwa Mungu utafanikiwa kwa jina la Yesu.
Pole sana kwa kweli, ni jambo ambalo inahuzunisha kwa kweli, lakini kwa upande mwingine inatia faraja kwa sababu Ino amerudi akiwa anaendelea vizuri. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mungu.
Alivyokuwa tofauti na hivi, nashukuru sana, namshukuru sana Mungu na kushukuru dada Pili. Mungu aendelee kukulinda, aendelee kukutia nguvu, akupunguzie, akuzidishie kila unapopunguza ndugu yangu.
Amina, amina. Amina.
Kila siku sala zangu usiku na kuombea.
Amina mama Ino.
Nakuombea. Mungu akusaidie sana.
Amina, amina. Nashukuru sana.
Wasaidie na watoto wengine wote ambao unawalea. Sio Ino tu, wazazi wao nao waende wakafurahi kama mimi ninavyofurahi leo.
Amina mama Ino. Amina. Amina, amina. Nashukuru sana. Wapendwa watazamaji wa Sober House TV, lengo la kuja hapa ilikuwa ni kumleta Ino nyumbani amsalimie mama yake, lakini pia kumtia moyo mama ili aweze kuona mtoto wake anaendelea vizuri, kwa sababu mama hawezi kutoka akaja Kigamboni akamwacha yule mtoto mdogo ambaye anaumwa. Nimesema yule mtoto ni mgonjwa, ni wa kubeba tu. Kwa hiyo hawezi kutoka eti akafunga safari kuja Kigamboni kumuona Ino. Kwa hiyo nilimwambia atulie tu, mimi nitamlea Ino na nitamwangalia kila kitu, yeye ahangaike na huyu mtoto mwingine. Kwa hiyo kama mzazi Alikuwa nadhani yuko kwenye sintofahamu kujua mtoto wangu vipi anaendeleaje huko. Kwa nikaona ni vyema sasa kumleta Ino ili aje alete matumaini kwenye familia yake, na nafikiri hilo limefanikiwa kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo kutoka hapa Majoe nyumbani kwa kina Ino, leo ni siku ya furaha sana na mimi sina la ziada. Kama nilivyowaomba jamani, kujitokeza mtu wa kumsaidia Ino kumlipia ada pale VETA Kigamboni pale jeshini, ili Ino aweze kujifunza mafunzo ya ufundi pale, itakuwa ni jambo la faraja, utakuwa umeitendea hii familia jambo kubwa sana kiukweli. Niwashukuru sana kwa kuendelea kutazama Sober House TV. Usisahau kusubscribe channel yetu kama hujafanya hivyo, na usisahau kushare kwa watu wengine ili waweze kujifunza. Hii elimu haipatikani kokote jamani, zaidi ya Sober House TV. Mimi naitwa Pili Misana, asanteni sana. Unatakiwa kumsaidia mama. Kwa hiyo na usije ukaingia kwenye bangi. Sawa? Usije ukaingia kabisa kwenye bangi. Sawa mdogo wangu? Usije kabisa ukajikuta umeingia kwenye bangi kwa sababu mtamtesa zaidi mama yenu. Umesikia eh? Msije ukaingia kwenye bangi. Angalia mtoto anaumwa leo hii, Ino yeye angalau ana afadhali. Kwa hiyo Ino akienda kuwa vizuri na wao kawa vizuri, mtamsaidia mama. Mama hawezi kufanya kazi sana kwa sababu mtoto ni mgonjwa. Sawa, umefurahi kumuona Ino? Sawa, hamna neno kama umefurahi.